Uhali gani mtazamaji wa 27 TV? Hii ni maktaba. Leo nimepita kwenye vitabu vya maktaba ya 27 TV nikakutana na maajabu ya namba 13. Ushaiyaona au kuyasikia maajabu namba 13? Unafikiri ni kwa nini yaitwe maajabu ya namba 13? Leo nitafunua kurasa mbalimbali za maktaba ya 27 TV. Fahamu siri kubwa iliyopo nyuma ya namba 13. Katika harakati zangu za hapa na pale, nimekuja kugundua jambo kuhusu namba hii 13, huku wengi wakihusisha namba hii na nguvu za kishetani. Mfano mdogo, karibia hoteli zote duniani hakuna chumba namba 13, badala yake wanaweka chumba namba 12A na 12B. Na kibiashara pia, tarehe 13 inahusishwa kuwa ni siku ya kutoa sadaka kwa mizimu. Mara nyingi siku hii inakuwa haina faida kwao, mauzo yanashuka kiasi. Kwenye usafiri, mara nyingi watu wenye nguvu za giza hawawezi kukaa siti namba 13. Watu wengi wanaikwepa. Fanya utafiti utagundua hili. I'm sure utanishukuru. Kwa wafanyakazi maofisini pia, kuanzia siku ya 13 kunakuwa na nuksi na mifarakano hapa na pale. Ukienda mahospitalini, kitanda namba 13 kinachukua sana uhai wa watu. Kwa waliokomaa kwenye nguvu za kishetani, huwezi kumraza kwenye kitanda hicho. Yuko radhi akaugurie nyumbani au ahame kitanda kuliko kulala hicho kitanda. Bado nafuatilia kwenye mambo ya ndoa na kifamilia ili niweze kubaini ina nafasi gani kwenye sehemu hizo. Kama ulikuwa hujawahi jaribu kufuatilia, kuanzia leo utapata ukweli. Na hili limezilika huko nchini China. Kwa Wachina, ikiwa Ijumaa tarehe 13 ndio inakuwa siku ya nuksi, mpaka watu hawatoki majumbani kwa muda fulani. Wenyewe wanaita Friday 13th. Na ukija kufuatilia hata uwanjani kwenye swala la mipira, jezi hiyo imekuwa hadimu kweli. Hata ukiangalia kwenye magari ya mashindano mengi huwezi kuikuta namba 13. Kama utaikuta basi ni kwa bahati mno. Na kwenye ndege nyingi za kimataifa huwa hazifanyi safari siku ya Ijumaa ya tarehe 13, na zikifanya hivyo jua kuna hatari ya kupata baraa. Na hayo yote yanaonyesha maajabu ya namba 13. Maajabu yako mengi sana, mengine unayajua wewe kupitia 27 TV. Weka komenti yako, mimi ndapita niyajue maajabu mengine ya nambari 13. Asante sana kwa kutazama 27 TV. Ulikuwepo na mimi mwongozaji wako katika maktaba ya 27 TV L5. Tukutane wakati mwingine.